Alhamisi hii kule Kampala, Uganda, vijana kadhaa, sio wengi sana, wameandamana vile vile kupinga ongezeko la rushwa katika nchi hiyo, anti-graft protest, ambapo yamefuata yale ya Jumanne ambayo yalifanyika na watu wengi sana wakawa wamekamatwa. Takriban watu 100 sasa hivi wameshikiliwa na polisi na watapandishwa kizimbani aidha tarehe 30 au tarehe 6 mwezi wa 8. Sasa Rais Yoweri Museveni ameandika kupitia mtandao wa kijamii wa X taarifa yake kuhusiana na maandamano hayo na kupiga mkwara mzito sana. Sasa ameandika hivi: Waganda wenzangu, hasa Bazukulu, bila shaka anamaanisha wajukuu, salamu. Ninataka kuwapongeza vikosi vya jeshi na vikosi vya usalama pamoja na wananchi kwa kufanikiwa kuzuia au kutoshiriki maandamano mabaya yaliyopangwa kufanyika Jumanne. Maandamano hayo yalikuwa na vipengele viwili vibaya. Kipengele cha kwanza kilikuwa ufadhili kutoka kwa vyanzo vya nje ambavyo kila mara vinaingilia mambo ya ndani ya Afrika kwa miaka 600 iliyopita: biashara ya watumwa, ukoloni, ukoloni mamboleo, mauaji ya kimbari, unyonyaji wa kiuchumi na kadhalika. Wote waliohusika wanapaswa kujua kwamba Uganda sio koloni mamboleo ambapo mipango hiyo ya kijinga inaweza kutekelezwa. Kipengele cha pili ni kwamba baadhi ya waandishi na washiriki wa maandamano hayo walikuwa wanapanga mambo mabaya sana dhidi ya watu wa Uganda. Mambo hayo mabaya sana yatatolewa mahakamani wakati wale waliokamatwa wanapopelekwa mahakamani. Inawezekana kwamba baadhi ya washiriki hawakujua kuhusu ufadhili wa nje uliopangwa na mambo mabaya yaliyopangwa. Ndio maana walipaswa kusikiliza ushauri wa polisi kutofanya maandamano hayo, lakini walipuuzia ushauri wa polisi. La sivyo, kama ingekuwa ni maandamano ya kizalendo dhidi ya ufisadi kwa amani yaliyoratibiwa na polisi, ningekuwa kwanza kujiunga. Kwa kweli mwaka 2019 Nakalema alitupanga na tukatembea kutoka City Square kupitia barabara ya Kampala hadi barabara ya Jinja na tukaenda Kololo. Watu wengi walikuwepo, maaskofu, wanajeshi, wananchi na kadhalika. Nilifikiri kwamba Nakalema alikuwa amepanga Jumapili kwa sababu hakukuwa na magari wala watembea kwa miguu barabarani. Nakalema sasa ameniambia kwamba ilikuwa ni Jumatano tarehe 4 Disemba mwaka 2019, lakini walikuwa wamepanga na polisi kufunga barabara kwa masaa kadhaa. Sehemu hiyo ya Kampala zaidi ina idadi ndogo ya watu isipokuwa wakati wa mchana. Nakalema anaweza kuratibu na wapiganaji halisi wa kupinga ufisadi kwa juhudi kama hiyo, hasa Jumapili. Haikuwa sahihi kwa Nakalema kutumia siku ya kazi, hasa vitongoji vilivyo na watu wengi wa miji yetu, Kawempe, Bwaise na kadhalika. Havipaswi kutumiwa kwa maandamano kwa sababu ya taharibu mali kidogo ambayo watu wetu wanajitahidi kutengeneza. Viwanja vya sherehe vya Kololo vinakarabatiwa sasa. Kazi ikikamilika, Nakalema anapaswa kutupanga, nitakuwepo. Hata hivyo, wale wanaofadhiliwa na wageni wanapaswa kuacha na kuripoti kwa waziri wa nchi wa maadili. Wale ambao wamekuwa wakiwafadhili hatutawakamata kwa hali yoyote. Tunajua mengi kuhusu kinachoendelea katika makundi hayo. Shauku yetu ni kuikinga Uganda dhidi ya mipango ya ukoloni na mawakala wao. Waandaaji wa maandamano ya Jumanne, hata hivyo, hawakujali masuala hayo. Niliwashauri kwa heshima siku chache zilizopita katika hotuba yangu kwa taifa. Wao bila shaka walifikiri kwamba ushauri wangu hauna umuhimu. Tafadhali Waganda, epukeni hawa watengenezaji wa makosa. Ushahidi mahakamani utawashangaza wengi. Kama nilivyosema hapo juu, waandaaji wa maandamano haya walitaka kufanya mambo mabaya sana. Mashtaka ya polisi ya kukaa bure na kufanya fujo nadhani yalitumika kwa sababu wafanyakazi waliowekwa hawakuwa na taarifa zote. Hii ilikuwa operesheni ya ubora wa hali ya juu iliyoongozwa na ujasusi na taarifa nyingi. Wiki ijayo natoa matangazo na kujadili zaidi juu ya swala hili. Namshukuru Mungu kwamba hakukuwa na umwagaji damu Jumanne. Vita dhidi ya ufisadi iko mikononi mwangu. Ninahitaji tu ushahidi na hatua zitachukuliwa. Maafisa wa fedha ni walinzi wa pesa za serikali, manunuzi na wafanyakazi, ajira, ustawi. Wametudhalilisha na kujidhalilisha wenyewe. Sasa ninaongoza vita hivi vidogo, tulipigana vita vikubwa, tutashinda hiki pia. Imesainiwa na Yoweri Kaguta Museveni. Ndio hivyo, rais wa Uganda. Kama ambavyo umeona, Museveni hataki kabisa maandamano yafanyike, na wale ambao waliandamana Jumanne na waliokamatwa leo vile vile, bila shaka watakiona cha mtema kuni, kwa sababu amedhamiria kuwashughulikia ipasavyo. Kwa hiyo kama ambavyo Wakenya walisema Jumanne iliyopita, ni kweli kwamba Uganda sio Kenya. Kuwa National Safari Ambassador na upate miongoni mwa zawadi zifuatazo: Bima ya afya na pikipiki mpya yenye mfumo wa biashara kwa ngazi ya kila chuo. Kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20, kifurushi cha bima ya afya na gari yenye mfumo wa biashara. Sharti na kigezo kikuu ni kushiriki National Safari Septemba 14, 2024 kabla ya mchujo wa National Safari Ambassador. Uamuzi na ushiriki ndio mpenyo wako. Muda sahihi ni sasa. Chukua tiketi yako na chagua wapi unaenda hifadhini Serengeti, Mikumi au Zanzibar. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0693 722566. Email frakisports@gmail.com. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii. Inawezeshwa na Kombe la Utalii, Simulizi na Sauti na Kizimkazi Utalii Awards.